Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya 1: kuandaa vifaa. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote vinavyohitajika: screwdriver ya aina ya Phillips, kifaa cha kufungua na LCD cover mpya. Hakikisha pia unafanya kazi katika eneo safi ili kuepuka kupoteza sehemu ndogo. Hatua ya 2: zima laptop. Zima Lenovo IdeaPad Flex 5 yako na uondoe betri ikiwa inaondolewa. Hii ni muhimu ili kuhakikisha usalama wako wakati wa kufanya kazi kwenye kifaa. Hatua ya 3: huondoa mifano ya kando. Tumia screwdriver yako kuondoa screws zote zinazoshikilia mifano ya kando ya laptop. Hakikisha umeweka screws hizi mahali salama ili usizipoteze. Tumia kifaa chako cha kufungua kuondoa mifano hizo kwa uangalifu ili usiharibu plastiki. Hatua ya 4: hufungua laptop. Baada ya kuondoa mifano, sasa unaweza kufungua laptop yako. Hakikisha unafanya hivi kwa uangalifu ili usiharibu nyaya au sehemu nyingine zilizo ndani. Hatua ya 5: ondoa LCD cover ya kale. Sasa utafikia LCD cover ya kale. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia LCD cover mahali pake. Baada ya kuondoa screws hizo, itahitaji kuondolewa kwa uangalifu. Hakikisha unachukua tahadhari ili usiharibu nyaya zinazohusiana na LCD. Hatua ya 6: weka LCD cover mpya. Chukua LCD cover mpya na uihudumie kwa uangalifu mahali pake. Hakikisha inakaa vizuri na screws zote zinashikilia sawasawa. Tumia screwdriver kuziimarisha screws hizi. Hatua ya 7: funga laptop. Baada ya kuwekea LCD cover mpya, funga laptop yako kwa kuviringisha mifano ya kando. Hakikisha screws zote zimerudishwa mahali pake. Kwa mara nyingine, tumia kifaa chako cha kufungua kuimarisha mifano hizo bila kuharibu plastiki. Hatua ya 8: ongeza betri na zima laptop. Baada ya kumaliza, ongeza betri ikiwa inaondolewa na zima laptop yako. Hakikisha unaangalia kama LCD inafanya kazi vizuri na hakuna matatizo yoyote. Hatua ya 9: uchunguzi wa bure. Ni vyema kufanya uchunguzi wa bure wa laptop yako baada ya kubadilisha LCD cover. Hii itakusaidia kubaini kama kuna matatizo mengine yanayohitaji kutatuliwa. Unaweza kutafuta huduma za kitaalamu kwa uchunguzi wa bure kama unahitaji msaada zaidi. Hatua ya 10: huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa hujisikii salama kufanya mchakato huu mwenyewe, unaweza kutafuta huduma za kitaalamu ambazo hutoa huduma ya kuchukua nyumbani. Hii itakusaidia kuokoa muda na juhudi, na unapata matengenezo katika faraja ya nyumbani kwako. Hatua ya 11: bei kabla ya kutarabati. Kumbuka kuangalia bei za LCD cover mpya kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati. Hii itakusaidia kuweka bajeti sahihi na kujua gharama za jumla za ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.